Karibu kwenye darasa na Dr. Shafii The Don. Awali ya yote, anza kusubscribe kwenye YouTube channel ya Dr. Shafii The Don ili usipitwe na maarifa tofauti tofauti. Na siku hii ya leo tunawaangazia maajabu ya mti wa mkungu. Mkungu ni moja ya mti wenye maajabu na wenye nguvu katika tiba, anasema Shafii The Don. Hakika Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi ameshusha miti, na kila mti ameushusha na malaika wake. Na katika miti yote hapa duniani ni dawa, ila tu inazidiana nguvu, umbo, ukubwa na pia kila mti na utendaji wake. Japo baadhi ya miti inashabiana, lakini nguvu zinazidiana. Mwenyezi Mungu ametushushia miti kama tiba na mkombozi wetu. Pia ameshusha miti kama chakula kwa baadhi ya wanyama na ndege, na pia ametushushia miti kama vivuli vyetu. Pia Mwenyezi Mungu ametutengenezea miti mbalimbali kwa ajili ya kujisaidia kiafya zetu. Mkungu ni mti unaoweza kuota porini au wengine huupanda kwenye makazi wanayoishi. Kwa wanaopanda nyumbani, moja ya faida wanayopata ni kivuli chenye ubaridi asilia. Mti huu wenye majani mapana kiasi unazaa matunda maarufu kama kungu. Watu wazima hususani kina mama na watoto wanapenda kuyala matunda hayo. Pamoja na kuzoea kula kungu, bado wengi miongoni mwao hawafahamu faida zake. Wanakula kwa kusukumwa zaidi na mazoea. Kuna faida nyingi za kula kungu, ikiwamo kusaidia mmeng'enyo wa chakula kufanyika ipasavyo tumboni, kwa kuwa zimesheheni wingi wa vitamini B6, B12 na vitamini C. Majani ya mkungu yakikaushwa kivulini na kutwangwa, unga wake ukitumiwa katika uji usio mzito au maji moto, unasaidia kuondoa homa mwilini, tatizo la taifodi na tatizo la ini. Pia unasaidia tatizo la vidonda vya tumbo na uzazi kwa kina mama, maumivu ya hedhi na mwasho sehemu ya uzazi, na hivyo kumfanya mama abaki katika hali ya furaha. Mkungu huu ni mti ambao hutumika na wachawi katika kufanyia mambo yao ya madhara, na pia hutumika katika masuala mbalimbali. Pia mkungu huchanganywa katika dawa za kufukuza mapepo. Na pia mkungu huo huo kuna watu wanaotumia katika kumfanyia mtu kisasi aliyekutendea ubaya. Majani ya mkungu yaliyodondoka hutumika kuchanganya katika madawa ya zindiko kama nyumba, mashamba na mazizi ya ng'ombe. Dr. Shafii The Don anasema ukitaka kutengeneza zindiko, chukua jogoo mwekundu, naenda katika mti wa mkungu, kisha uzunguke ule mti na uombe umefuata kwa ajili ya nini. Ukishamaliza, fukua upate mizizi mizizi, kisha mchinjie jogoo mwekundu kwenye hiyo mizizi. Baada ya hapo utamwacha hapo huyo jogoo, utaondoka. Asubuhi yake utaenda ukate ile mizizi kwa manuizi. Utasema, wewe mkungu, wewe ni mkuu wa miti ya kuharibu na kuua. Nimekufuata kwa ajili ya zindiko. Ninakuomba kwa nguvu ulizopewa na Mwenyezi Mungu, mchawi yoyote atakayekuja kwangu hapokotike yeye pamoja na wenzake, kama unavyopuputika mti wa mkungu. Ukishachukua mti wako, nenda nao moja kwa moja mpaka makaburini. Kaulaze kaburini kwa muda wa siku 7, kisha ufate. Na baada ya kuufata utauunguza. Ukishaunguza, changanya na kinyonga kigae cha ngungu kilichovunjika kwa bahati mbaya. Ukishapata unga wake, basi unga huo utautumia kwa kupaka vijiwembe 7 kwa kutumia mafuta ya kondoo mweusi. Kisha viwembe hivyo viweke kimoja kimoja kwa kuzungushia mji wako. Hakika hawezi kuingia mchawi wa aina yoyote. Hiyo ni kinga maalumu kwa ajili ya wanga na wachawi. Kuna nyumba panapoingia giza ndio kumekucha, hakuna kulala, ni mapaka yanalia usiku kucha. Na kuna nyumba zingine ulijenga sehemu ya makutanio ya wachawi. Ikifika usiku ni heka heka nyumbani kwako, watoto kuumwa mara kwa mara, mnaamka familia nzima mnaumwa na mmechoka, mtafikiri usiku kucha mlikuwa mnalima. Full kuota mandoto ya ajabu kila siku, unaota unakula nyama, unaota unachanjwa chale. Hapo ujue unalishwa uchawi. Kama ni mwanamke utapata matatizo ya tumbo na uzazi kuwa wa shida, na utakuwa mtu wa gundu na mambo yako kutokusonga mbele. Na kama ni mwanaume utakuwa unaumwa magonjwa ya ovyo ovyo, miguu kuwaka moto, kujihisi mvivu katika tendo la ndoa, kuwa mtu wa mikosi, na kila ulifanyalo linakwama. E bwana kwa leo ngoja tuishie hapo. Dunia ina mengi na hatuchoki kujifunza, na madaktari wanatibu, uponyaji anatoa Mwenyezi Mungu. Kwa mawasiliano na Shafii The Don unaweza kumpigia kupitia simu namba 0692 007575 Au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don Shafineyz. Mwandaji ni Dr. Shafi, mimi naitwa Ibrahim Nuhu. Assalamu alaikum.